Tukipata police officer anasema anatusi rais,
Mimi mwenyewe najichukia kujipeleka State House.
Ya mwisho, Bwana President, mimi kama the Dean of Comrades, sisi tunaona umeempower sana watu wa secondary, unawapea free food primary hapo Nairobi. Unadhani sisi comrades tumeshiba?
Kenya sasa imegeuka uwanja wa maneno makali, maamuzi ya kushtua na sauti za vijana ambazo hazinyamazishwi. Kutoka kwa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kutisha kuwatupa nje maafisa wa serikali wanaokosoa serikali, Mkenya aliyedai kujuta kukanyaga Ikulu, mpaka kijana Gen Z anayemtazama Rais Ruto uso kwa uso na kumwambia tumechoka kufa kimya. Leo tunakupeleka moja kwa moja kwenye matukio haya makubwa na kuonyesha kile ambacho Wakenya wanasema bila kupepesa macho.
anaita President Kasongo ama anaimba vitu ya one term, that police officer or a public servant should be fired immediately.
Hii ni kauli ambayo imezua gumzo mitandaoni, mitaani na kwenye mabunge ya wananchi. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akitoa onyo kali akisema hivi: mchungaji wa mtaa, akimaanisha machief na masubchief, afisa wa polisi au kiongozi yoyote wa kijiji anayekosoa serikali ataondolewa kazini mara moja. Yaani kwa ufupi, Murkomen anasema kama wewe ni mtumishi wa umma na unashiriki kauli kama one term au kumkashifu rais, usitarajie kubaki kazini. Lakini je, hii ni kulinda nidhamu au ni kubana uhuru wa maoni?
Hakuna chief or assistant chief or a police officer atapatikana akiongea mambo against the government of the day. Hakuna. It is illegal, it's unconstitutional. Tukipata police officer anasema anatusi rais, anaimba slogans ya siasa, ati police officer bado anataka kuserve the government of the day and the country of the day, na anaongea huko ati ako na political right, anaita President Kasongo ama anaimba vitu ya one term, that police officer or a public servant should be fired immediately. And I'm not saying because of this government, even the previous government and the government to come. Hii government ikiondoka na ingine ikuje, lazima kama wewe ulichoose to serve in public service, you must respect the government that will come. Utapiga kura penye utapigia na hakuna hata mtu atakuuliza, but you cannot participate in campaigns and you cannot participate in sloganeering. Yours is to understand government of the day, policy of the day, and implementation of that policy. That is why nikiwa hapa najivunia nyinyi sana.
Lakini sio tu kauli za mawaziri zinazotikisa.
Mimi mwenyewe nilipigwa picha na pikipiki na kifungu ya pikipiki.
Mwananchi huyu anadai alialikwa Ikulu kwa masharti rahisi tu ya kwamba uwe na kitambulisho basi, lakini baada ya kufika anasema alichokiona kilimfanya ajutie kabisa kuukubali mwaliko huo. Ujumbe wake umeamsha maswali makubwa kote mitandaoni, watu wakiuliza, je, Ikulu bado ni nyumba ya kila Mkenya au ni kwa ajili ya wachache tu?
Tulienda State House. Qualification ilikuwa tu ID. Tulifika tukakula vizuri. After kukula kaingia na soda, tukaingia ndani. Mr. Speaker, najilaumu. Kamau. Tena mimi mwenyewe najichukia kujipeleka State House. Mimi mwenyewe nilipigwa picha na pikipiki na kifungu ya pikipiki. Nikaambiwa enda pale kwa gate unaletewa. Hiyo gate ukitoka hivi, GSU ende nyumbani.
Na sasa ni zamu ya sauti ya kizazi kipya cha Gen Z isiyojali hofu wala heshima ya yoyote yule.
Wacha niongee na president. Wacha. We wacha.
Kwanza alimkumbusha Rais Ruto kuhusu kusahau kuhusu vyuo vikuu na kuzingatia zaidi kuwezesha shule za sekondari.
Wazungu wacha niongee na president. Wacha. We wacha. Ya mwisho, Bwana President, mimi kama the Dean of Comrades, sisi tunaona umeempower sana watu wa secondary, unawapea free food primary hapo Nairobi. Unadhani sisi comrades tumeshiba?
Lakini hakusimamia hapo tu. Kwenye video ya pili aliuliza swali lililotikisa kwa kumuuliza hivi Rais, je, unafikiri sisi hatuna njaa? Tumechoka kufa kimya?
Unadhani sisi comrades tumeshiba? Bwana President, Bwana President, we are tired of dying in silence. Do something to the comrades across different universities. We are also starving. Ya mwisho kabisa, Bwana President, as I finish, I've tabled interest of everybody in this nation. It's now my turn to table my own interest because this is the last time I have. Mimi nimetoka all the way from Uasin Gishu, nimekuja na pikipiki. Nikirudi wewe make sure umenipanga venye unapanganga watu. On behalf of the 100 comrades that are present, asante sana.
Asante.
Ni kauli iliyosababisha gumzo kali, huku wengine wakimpongeza kwa ujasiri na wengine wakiona kama dharau kwa mamlaka. Haya yote yanaonyesha hali ya kisiasa na kijamii ilivyo Kenya kwa sasa, viongozi wakitoa onyo, wananchi wakionyesha majuto na vijana wakisukuma mipaka ya mazungumzo. Swali ni je, unadhani hizi kauli na vitendo ni ishara ya mabadiliko makubwa au ni drama za kisiasa zinazotaka kupamba moto? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.